Tunaoshona kina Baba Levo tu kule. Sasa hivi nasi tuna enjoy. Mabraza wenyewe labda wanashindwa kutusaidia kwa sababu wanaona msanii mwenyewe hana kitu yoyote, hana mishi yoyote, nikimsaidia atakuwa ni mzigo wa mwiba. Sasa nikasema hapa lazima kuna kachakula kidogo. Harmonize andaa show pale. Kalamba lami. Wewe mwenyewe ni shahidi. Watu sita, mimi mwenyewe ndo wa saba.
Yo wagwan, mambo ni vipi? Mambo ni aje aje, mwana A-Town nyumbani kwanza, JRTV tunawakilisha. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu kama JRTV online, mshtue mwanao pia aweze kuteleza kipande hichi hapa, kwa sababu ndio chimbo pekee la wewe kuweza kupata zile exclusive zote mbalimbali kutoka kwa wasanii wetu wa hapa nyumbani Arusha, lakini pia zile interviews hata hatari kabisa unazipatia hapa. Mimi naitwa Kacha, your one and only entertainer. Shout outs kwa Major behind the camera pia ambaye anahakikisha zile shots tunazipata uzuri kabisa. Shout outs pia kwa Jeff Ryder pia kwa kuweza kuhakikisha tuko vizuri, tuko sambamba, tuko sawia pamoja na wewe ambaye unatutazama muda huu hapa. Endelea kubaki hapo hapo kwa sababu niko na exclusive matata kabisa kutoka kwa moja ya wasanii wanaotokea hapa nyumbani Arusha. Anapiga mitikasi mingi sana kuweza kuhakikisha mkono unaenda kinywani bwana, lakini pia kwenye upande wa sanaa anahakikisha pia kwa ana deliver kile kitu ambacho anahisi kiko sahihi kuweza kukufikia wewe mpenzi wa muziki. Endelea kubaki na JRTV, stick till the end. Mimi sijui nikuweke kwenye position ipi, nikutie kwikwi kama Bibi Zuchu ama nikuuliza unataka nini tena kama mtoto mzuri Nandy. Mimi nakuomba tu ubaki hapo hapo pamoja nasi. Chila. Asante, asante kwa kuendelea kuitizama. Hii ni JRTV Online. Nimekuambia tuko na exclusive kali kabisa. Niko na Maga V, ni moja kati ya wale wasanii hatari naweza nikasema kutokea hapa nyumbani Arusha, A-Town. Wanafanya poa sana kwenye game ya muziki hip hop, na kuweza kuhakikisha wanatupa ile burudani ya uhakika ama nini?
Ojila kidogo, kahewa kidogo, kachakula kidogo, kamama kidogo, kashada kidogo, kahuai kidogo, kapumzi kidogo, tunashukuru Mungu kidogo.
Ojila Yojijo. Au sio? Lakini kwa Mungu tusishukuru tu kidogo, inabidi tushukuru sana, si ndio?
Ya hiyo kidogo ina maana ni mingi sana, sio kwamba kidogo ya unavyozani. Kidogo ni slogan, yes. Unapokuambia kidogo, mama kidogo, ina maana mama awe mkali kidogo, yani apitilize ukali ya. Sio kwamba kidogo ya unavyozani.
Apitilize. Na sio kichele.
Ya kachakula kidogo huwezi kushiba kachakula kidogo. Sawa, ni kachakula kingi, lakini slogan inakaa pale pale hapo.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana harakati za miezi kadhaa hapa ambayo hatujaonana, inakwendaje so far?
Of course kama unavyoona huko mahewa ni brap brap, mambo yanaenda fresh, Mungu anabariki, kila kitu kinaenda fresh. Tuko kwenye mainstream bado tunaendelea kuwepo na tutaendelea kuwepo, labda siku tukiwa tupo ni tutakuwa tumekufa, kwa sababu Mungu kashatubariki, katupa talanta, na hivyo ndio tunafanya ili tusije tukaja tukaulizwa siku ya mwisho, mbona nilikupa kitu fulani na hukufanya.
Okay.
Yeah.
Bana, nikupe hongera pia kwa harakati zako ambazo umekuwa ukiendelea kupambana nazo so far. Nazungumzia pia hivi karibuni pia kama wiki 4-5 zilizopita umeachia ngoma yako inafahamika kama Chuga Mike and Queen. Umemshirikisha mtoto mzuri wa kuitwa Trixie Tonic, yuko pale kati. Lakini pia umekuwa pia ukitoa kazi kadha wa kadha. Mimi nakufahamu kama kwenye ngoma kama ya Star, nakufahamu kwenye ngoma kama ya Ganja ambayo uko na Toto Modo, ukatushtua kidogo na remix ya Mandakiwe ki mapiano zaidi. Hivi ni kwa sababu ya trending ambazo zinaendelea ndio maana nao ukaona upite mule mule, ama inakuwa vipi?
Of course sio trending wala nini, muziki ni maisha ambayo tunaishi kila siku, na vitu kama cover ni kitu ambacho kinafanywa na wasanii hadi wakubwa.
Okay.
Ya kama ukishaangalia wasanii hata wenzetu wa mbele wakipenda nyimbo haijalishi ni nani, wanaweza wakairudia kama cover. Kwa hiyo Maga V mimi ni nani, kwa nini sifanye cover? Nilikuwa sifanyi cover, lakini baada ya mshauri wangu kunishauri, Maga V, mbona kuna sauti adimu sana, unaweza ukaitumia kwa kufanya makava, unajua watu wanataka vitu tofauti. Ukafanya cover ya mtu fulani kwa kutumia sauti yako ikaonekana ni nyimbo nyingine tena tamu zaidi. Nikamwambia labda let's try, tujaribu. Tukajaribu, nikafanya, na kweli watu wakawa mapokezi ni mazuri. Tukafanya Mandakiwa, tukafanya Teacher, yani ngoma zote zikaenda viral ajabu. Sababu ile watu wananifuatilia kwenye channel yangu. Kwa hiyo niko na japo sasa hivi nimetulia, sijafanya cover, nimefanya ngoma nyingi ambazo si cover. Nikaona poa nifanye makava kwa sababu na yenyewe yana nafasi yake na yana pushing.
Ya, sio kwamba eti ni kufuata upepo. Of course tumefanya mapiano kuanzia muda yanaanza anza, lakini kuna wengine sasa hivi ndio wanafanya wakati yanakaribia kwenda kwao. Yeah.
Okay, tuzungumzie pia kuhusiana na promotion za mziki, especially kwenye upande wa channel ya YouTube. YouTube yako inakupa feedback gani wewe? Yaani unapata feedback gani kutoka kwa mashabiki zako kupitia platform ambazo unazitumia kuuza muziki wako? Je, zipo simbisimbi zinazoingia kidogo mambo yanakaa uzuri, ama ndo ile bado inabidi tujiongeze maradufu?
Of course juzi nilichekiwa na mahali ambapo nilipojiunga kwenye program zangu za musical, mahali ambapo nilikuwa naachia video zangu, walinicheki juzi, na hii ni baada ya kila video zangu kama tatu hivi, kila ikianza katangazo kidogo. Sasa nikasema hapa lazima kuna kachakula kidogo. Nikasema hapa lazima niongee nao kidogo, haiwezekani hapa.
Walete namna kidogo.
Oya, hapo Dizonga sio mbali eh? Hapa Dar es Salaam nipo na mdomo na bado ni nchi yetu. Ingekuwa mko hata nje ya nchi ningesema nishai kuwafuata, lakini
Na wewe unavoteleza kwa fasi za Ghost Rider.
na swala masikio niko da.
Were.
Ni mwendo wa full tank tu, nateleza kidogo, nikamwambia sasa kweni makini. Hapa mbona matangazo vipi? Kuna nini hapa? Wakaniambia yes, umekuja right on time. Si yetu tutamani tukupigie, lakini tulikuwa tunasubiri mambo yaendelee kunoga. Kama utakuja Bongo Fresh njoo ili tuendelee kuwekea mambo yako mengine sawa, lakini tuna uwezo kukutumia pesa yako kwa simu. Nikamwambia fanyeni hivyo, mnajua tuna pay bills.
Turahisishe kwa teknolojia
Yeah, tuna pay bills ma home kule, tuna watu wanahitaji kula, kuna watu wanahitaji kuvaa, sawa. Hata kama hatuna wake na watoto, lakini kuna familia ambazo zimetulea sisi. Umeona? Kwa hiyo tunahitaji kupata kile kitu ambacho tunachokifanyia kazi. Tunashoot video kwa pesa zetu, kwa hiyo tunapopata kitu kama hichi inakuwa inaturudishia sisi. Yeah.
kabisa. E bana, na mambo yanakuwa ojilai
Ujiji ka upepo kidogo. Yeah man.
kabisa kabisa. E bana, sasa kuna za chini chini nimezipata bwana. Zile tunaita nini bana, wanaita diss tracks.
Yeah, of course.
Kuna moja ambayo umedondoka nayo imemuhusisha Mwamba Kaskazini.
Of course katika vifungu vya rap au hip hop diss inaruhusiwa. Yeah, japo sometimes diss zinawachoma watu mpaka wanatamani mzee wanakuja wanatupiga, lakini wanaambiwa warudishe diss. So diss ukishindwa eti unaanza kuleta watu kama 15 eti kuja kumvamia mtu mmoja. Huo ni ujinga wa zamani. Of course hapa Mwamba nimemlamba, yani nimemlambisha lami kwa sababu yeye ndo ametuanza, au sio? Ametuchokoza, au sio? Na amesema atoi shavu, au sio? Na sisi tukaamua kwa sababu kuanzia miaka yote hatujawahi kupewa shavu lolote, au sio? Sisi tunapigaga wenyewe mbanga zetu, au sio? Tukaamua na sisi tumrudishie back kwa sababu alisema pigeni makasia, hakuna mtu wa kukupasi. Na mimi nikasema mbona hamna kabaya, sisi hatutegemeaga pasi. Sisi pasi tunaichukua hata kwa kukaba mzee. Hatutegemei tukae na mpira masaa 24 ni nani? Sisi tunapiga makona makona kichuya, tunakukaba, tunasepa na mpira, au sio? Hauwezi kukaa na mpira masaa 24, sisi tunachukua pasi hata kwa nguvu. Oje, kuna mtu anamkaba mchezaji mwenzie ni na timu moja. Utasikia Usamara mchoyo sana huyu mshenzi. Goli hapa anashindaje kunipasia kwa back tena, anaona mbele kuna watu watano wanamkaba. Anashindwa kumpigia la kisigino, kwa hiyo inabidi umkabe wewe ufunge. Imebidi, sio mbaya. Imetumia plan B. Wakuu wanang'ang'ania kukaa pale pale kwenye viti miaka na miaka. Mimi sitafurahi kuona eti kwamba weusi itakuwepo mwisho wa siku hakuna tena weusi. Mimi ningependa mpaka sasa hivi waanze kutambulishwa majunia weusi, au sio? Hata kama sio mashow kama magamashow, au sio? Machali wadogo wapo wakali wengi. Afu wenyewe pia wanajua kaskazini kuna vipaji, watu ni wakali. Sasa wasio waoga kwamba wakitoa watu wengine wenyewe watapotea, hiyo ni uongo. Wakitoa watu wengine ndio wenyewe wanazidi kung'aa kwamba wanatumia new blood, au sio? Hata jana nadhani mkuu wa DC wa Insta alisema, sijui ni jana ni juzi nadhani, alisema kuna watu kama kina Juma Nature wanakufa kwa pombe kule mtaani, wakati ni maghost writer. Wanaweza wakasaidia watu ambao wana rise hivi sasa hivi, wakawaandikia andikia ngoma zikaendelea kubamba. Umeona? Na ndio hivyo wasanii wakubwa wasifikiri kwamba wenyewe ndio wamezaliwa jana, yani wanajiona kama wenyewe ndio wakali wa flows, yani kuna watu wana flows. Umeona? Na flows sio za kuiga. Wako na flows ambazo wamezaliwa nazo, wanatiririka yani kama vile mtu ana mashine ya cherehani, yani flow za hatari babako. Watu wanaondoka kidogo, wana flow kidogo, lakini wanakufa kwa mihadarati huko mitaani, wanakufa kwa vitu visivyofaa kwa sababu vipaji vyao vimekosa waendelezaji. Sawa, na siongelei tu wao, hata wasanii wengine ambao wako juu wanaweza wakafanya event zao za mikoani kutafuta vipaji.
Ila mimi naugusa wao kwa sababu ni watu wangu wa karibu na ni watu hapa nyumbani. Wangekuwa kila mwaka tu kundi lao linakuja hapa town linafanya hata ka competition, wanachukua msanii mmoja katika wasanii 50, mimi naamini ukosi mmoja ambaye ni wembe. Sawa. Konde ni nani anaweza? Japo alikula ugali na kuutema, lakini angalau aliwapigisha pigisha machali uongo. Mondi anaweza kivipi? Sio kwamba ni kwa pesa, anawaweka watu kwa sababu ukinitumia mimi ni pesa tayari. Kwa hiyo unapoinvest kidogo una get something, au sio? Au unapochukua mtu mwingine mwenye kipaji unaweza ukamsaidia, ukaingiza kitu ukapata kitu. Mbona Mwakitabu ni MC ambaye hata hajavuma kihivyo, lakini anaye msanii wake na anamsaidia. Kwa hiyo ili town isife, inabidi watu waliotangulia mbele wafanye vitu fulani bwana, au sio? Kwa sababu ikiwa hivyo tunaikiana usiku tunaiua Arusha, mnasema hip hop inakufa, inakufa wenyewe kwa wana hip hop hawaisupport hip hop. Wana hip hop unakuta mwanamsanii wa hip hop anamsaidia R&B ili kwamba namsaidia, anaogopa kumleta mtu mwenye flows atamfunika. Utafunikwa na nyoka wapi na wapi? Nyoka itabaki kuonekana wewe ndio umemsaidia, au labda ni uoga, kwa sababu wasanii nakuta na sisi tunawasaidia tunashindwa kurudisha fadhila. Hiyo tabia imekuwa mameneja wengi imeshindwa kuwaaminisha sana. Msanii anapokuja kuomba msaada anakuwa kweli ana njaa, ukimwambia kitu angalia hata ile karatasi ya kusaini, ana saini kila kitu. Anakuambia hata nyumba yangu mimi nitaweka bondi. Lakini ikisha kuja siku ameiti kidogo, wale wapambe wake wale wachawa chawa wanaanza kumwambia babako unapigwa. Sasa kishaambiwa unapigwa, anaanza kurudi, babako hebu tufuatilie sijui nini, sijui nini. Unakuta tena mameneja anakosa uaminifu. Lakini mwanzo ulikubali kwamba utachukua asilimia 40, management itachukua asilimia 60. At the end of the time unaona 60 ni nyingi sana, kwa nini mchukua kama nyinyi ndio mnafanya kazi? Bila kusahau miaka mitatu umepiganiwa pale, ulikuwa uingizi hata 10, management ndio inatoa hela mfukoni. Sawa eh? Management inatoa hela yake mfukoni, unavalishwa, unavaa, unapigishwa mavichupa. Sasa vichupa vikishaanza kupanda, mtu una panic. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia visiendelee. Mtu soma mkataba vizuri kabla ya kusaini mkataba, ili mameneja wasizidi kuchukia. Pengine hata wasanii wenzetu ambao wametangulia wa town wanaogopa kufanya vitu kama hivyo, sije mtu kamnyanyua alafu tena akakudisi baadaye. Ndio hicho labda uoga labda kwa wasanii wenzetu.
Tutulie hapo hapo kwanza. Wanasema tumeze mate ya akili kidogo.